Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wa ala barakatillahi wa ba'd. Baada ya kumsifu Alhaqu jalla jalaluhu, tukizielekeza sala na salam zimeendea alipolazwa kipenzi cha Allah pia na kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, kama mlivyotangaziwa darasa letu linaanza kitabu Al-Adhkaru wal-Adabu cha Sheikh wetu na mwalimu wetu Dr. Abdul Muhsin Muhammad al-Qasim, Allah muhifadhi, ni imamu na khatibu wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina. Tunaanza mukaddima moja kwa moja ya kitabu cha Shekhe, Allah muhifadhi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Sifa kamilifu zinamstahiki Allah ambaye ni mlezi wa walimwengu. Sala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na pia ziwaendee masahaba wake na watu wa familia yake wote kwa ujumla. Amma ba'du, imma baada ya hayo, fadhikrullahi, utajo wa Allah tabaraka wa taala, min ajalli alibadati wa aisariha, ni katika ibada tukufu na ibada nyepesi ambazo mja huzifanya kwa kujikurubisha kwake Allah tabaraka wa taala. Wa hajatu al-abdi ilayhi, na haja ya mja kwa huo utajo wa Allah tabaraka wa taala, ashaddu min hajatihi ila at-ta'ami wash-sharabi, mja ana haja ya utajo wa Allah tabaraka wa taala, ana haja kubwa zaidi kuliko hata haja yake ya kuhitaji chakula ima kinywaji. Wa huwa yurdi arrahmana, na vile vile utajo wa Allah tabaraka wa taala unamridhisha Allahu jalla jalaluhu. Wa yatrudu shaitana, utajo wa Allah, dhikri ya Allah, ukumbusho wa Allah unamkimbiza shaitan alayhi laana. Wa yuzilu alhamma walghamma, pia utajo wa Allah tabaraka wa taala huondoa huzuni na majonzi. Wayajlibu saada, pia utajo wa Allah tabaraka wa taala huleta furaha, huleta maisha mazuri na furaha katika maisha ya binadamu. Waman dhakara Allaha dhakarahu subhanahu wa ahabbahu wa qarrabahu ilayhi, na yeyote atakayemtaja Allahu jalla jalaluhu, Allah pia humtaja. Allah humtaja katika kundi la malaika. Allah humtaja kwa uzuri na kumsifu katika kundi la malaika. Wa ahabbahu, pia Allahu jalla wa ala atampenda huyu mja. Wa qarrabahu ilayhi, pia Allah subhanahu atamjalia kuwa ni wa karibu yake kutokana na sifa yake ya kujikita katika kumkumbuka Allahu jalla jalaluhu. Pia wayatahalli biadabi lislami zinatun lisahibihi, na pia mwenye kujipamba na adabu za Kiislamu, kushikamana na utajo wa Allah na adabu za Kiislamu inakuwa ni pambo kwa mwenye hiyo sifa. Zinatun ni pambo kwa mwenye hiyo sifa ya kushikamana na utajo wa Allah na adabu za Kiislamu. Wa fihi imtithalun linnususi, na hivyo anakuwa amekwenda sambamba kabisa na nusus. Nususu ni min alkitabi wa sunna. Nasun, dalili zikiwa nyingi zinaitwa nusus, na makusudio ya nususu ni yale yaliyokuja katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa bihi yanbulu almar'u, na kupitia tabia njema, kupitia utajo wa Allah na tabia njema ndiyo ambayo inayomlea mja na kumfanya kuwa mwema. Wayakunu qudwatan lilakharin, kupitia tabia njema na kupitia utajo wa Allah mja anakulia katika tabia hizo. Wayakunu qudwa, na inamjalia kuwa ni kiigizo kwa wengine. Qala Ibn Sirin rahimahullah, anasema Ibn Sirin ni moja katika salaf, anasema kanu yataallamuna alhadiya kama yataallamuna alilma, walikuwa wakijifunza wakiisoma uongofu kama yataallamuna alilma, kama walivyokuwa wakijifunza elimu. Uongofu uliokusudiwa hapa ni mwongozo, kila njia aliyoipitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikulaje? Mtume alikunywa aje?
Mtume alioa aje, yani kila njia aliyoipitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa wakijifunza huo uongofu kama jinsi walivyokuwa wakijifundisha ilmu. Wali ahmiyati al-adhkari, na umuhimu wa dhikri, utajo wa Allah, wal adabi, na adabu za Kiislamu. Jamaatu fihima ahaditha, nimekusanya ndani yake hadithi nyingi, hadithi tofauti. Tawakhaitu fihima siha, Allah Mtume sallallahu muallifu alkitab, mwandishi anasema amejalia katika kitabu hicho katika hadithi hizo alizozikusanya ni hadithi ambazo ni sahihi. Wajtahadtu fi tabwibiha, na katika kitabu chake hichi alijijalia kuweka milango tofauti, baada ya mlango huu panafuatia mlango mwingine. Watartibiha, na kuweka utaratibu katika hii milango yani. Wabayantu gharibaha, na alijitahidi kubainisha maneno mageni iliyokuja katika alfadhu za nini za hadithi. Waqasamtuhu ila qismain, akajalia kitabu chake hichi kukigawa katika vigawanyo viwili, qismin liladhkari wa qismin liladabi. Kigawanyo cha kwanza ni kigawanyo cha utajo cha dhikri, na kigawanyo cha pili adabu za Kiislamu. Ndio maana kitabu kimeitwa Al-Adhkaru wal-Adabu. Wasaddartuhu bifadail, na vile vile nimekianza kitabu hichi na fadail. Wasamaituhu, na nikakiita hicho kitabu Al-Adhkaru wal-Adabu. Wa talibu al-ilmi qudwatun lighairihi, na mtafutaji wa elimu, mwanafunzi wa ilmu ni kiigizo kwa wengine, ni exemplaire kwa wengine ambao si wanafunzi wa dini, ambao ni Waislamu wa kawaida. Wa huwa aula nnasi bitahalli biladabi fi hayatihi wa muamalatihi, na ndio mtu wa kwanza kabisa ambaye anafaa kujipamba na sifa njema na tabia za Kiislamu katika maisha yake anayoyaishi na maisha ya kawaida anayoamiliana na watu wengine. Wa ahra bi an yudima dhikra Allahi fi kulli ahwali, na inampasa zaidi mwanafunzi anayetafuta ilmu kudumu katika kumtaja Allah, kumkumbuka Allah tabaraka wa taala fi kulli ahwali, katika kila hali atakayokuwa ndani yake. Lidhan, kwa hiyo ja'altu hadha almatna mustawan, kwa hiyo nimejalia hichi kitabu matnan mustawan tamhidiya, amejalia hichi kitabu kuwa ni utangulizi baina yadai almustawayati sittati, katika mistawa sita ambayo ameandika shekhe. Hiki kitabu tunachokisoma ni utangulizo wa vitabu visita ambavyo ameviandika, ambavyo biidhnillah tukiwafikishwa na Allah, ikiwa tutamaliza hichi tutaanza moja hadi kingine biidhnillah. Min mutuni talibi alilmi liyakuna aunan litalibi ala mubtaghahu, na shekhe ameandika hizi mutuni za mwanafunzi wa elimu ili iwe ni msaada kwake, kwa mwenye kutafuta elimu na mwenye kutaka hiyo elimu pia kumrahisishia na kumfanyia uwepesi katika kutafuta kwake elimu. As'alullah an yanfa'a bihi, namwomba Allah tabaraka wa taala atunufaishe kupitia juhudi zake, wayajaluhu, kupitia juhudi hizi, wayajaluhu dhukhran lana, na ajalie iwe ni akiba kwetu yauma alqiyama, siku ya Qiyama. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Muqaddima umeisha hapo. Na katika faida ambazo tumezifaidika katika muqaddima, tumefaidika kuwa dhikri, utajo wa Allah tabaraka wa taala, ni katika ibada tukufu ambazo inamfaa Muislamu kushikamana nazo, na inabidi binadamu ama Muislamu awe na bidii katika utajo wa Allah, azidishe juhudi katika utajo wa Allah kuliko hata juhudi anazozitumia katika kutafuta chakula na kinywaji. Na vile vile Muislamu atambue kuwa dhikri ya Allah ni katika ibada ambazo anaziridhia Allah tabaraka wa taala.
Muislamu inabidi afahamu ya kuwa utaji wa Allah tabaraka wa taala ni sababu ya kumkimbiza sheitani katika maisha yake, ni sababu pia utaji wa Allah kuondoa huzuni na kuondoa majonzi. Binadamu pia afahamu ya kuwa kupitia utaji wa Allah tabaraka wa taala ni sababu ya kuleta maisha mazuri na ya furaha katika maisha ya Muislamu. Binadamu pia afahamu ya kuwa utaji wa Allah tabaraka wa taala, ukishikamana utaji wa Allah, Allahu jalla wa ala atakupenda. Allah atakutaja katika kundi la malaika kwa sifa njema. Allah atakupenda, Allah atakujalia kuwa wa karibu yake. Hata pakiwa yoyote ambaye atakuwa na nia mbaya ya kukudhuru, hawezi akanufaika ima akafikia malengo yake, kwa sababu tayari utakuwa uko na ulinzi tosha wa Allah tabaraka wa taala. Vile vile katika yale tuliyofaidika mengi, inabidi mwanafunzi wa dini kuwa exemplary, kuwa kiigizo kwa wengine. Tusifike na tabia njema ambazo zitawavutia watu kuipenda ilmu na kuupenda Uislamu. Masahaba radhiallahu anhum hawakuwa wanafanya juhudi kubwa katika kuwaita watu ima kuwaingiza katika Uislamu, bali juhudi zao kubwa walikuwa wakisifika na sifa njema, mpaka akionekana tu yeyote akimuona tu kupitia uinje wake na tabia zake, na kuwa ni sababu ya kuupenda na kuingia Uislamu. Kwa hiyo mwanafunzi wa dini awe exemplaire, na vile vile inabidi ndio awe mtu wa kwanza kabisa kushikamana na tabia njema ambazo Uislamu umetuongoza kwazo katika maisha yake, na jitahidi pia kudumu katika kumtaja Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo katika mukaddima, katika faida chache miongoni mwa nyingi alizoziweka muallifu alkitabu, mwandishi wa kitabu, ni hizo ambazo tumezitaja biidhnillahi tabaraka wa taala. Na moja kwa moja tunataka tuingie kwenye mlango wa kwanza katika kitabu chetu. Wa jazakumullahu khaira.